Kachok na Nyalenda jijini Kisumu kufuatia wizi wa mali ambao ulitekelezwa na makundi ya wahalifu waliojiunga na waandamanaji waliokuwa wamewasha mishumaa, ishara ya kumbukumbu ya watu waliofariki dunia wakati wa maandamano. Tofauti na kawaida, polisi hawakujitokeza kukabiliana na waandamanaji. Walilenga kusimamia usalama katika maeneo ya biashara kama vile maduka makuu, vituo vya mafuta na benki. Polisi pia walipiga doria katika mitaa ya Kondele asubuhi bila kutumia vitoza machozi dhidi ya waandamanaji kufuatia agizo la mahakama la kutotumia vifaa hivyo kuwatawanya waandamanaji.
Reason why you feel that the youths have got that pain in their heart is because each and every place where you go, youths keeps on crying. They cry for job opportunities. And as we look as the president, he promises us that when he gets into the seat, he will allocate vacancies for the jobs for the youth. But automatically we see that it's a lie. We are tired of his leadership. That's why we are out and we have insisted that whether water pains, Mr. President, automatically he has to step out of the State House.
Serikali ya sahii hatuna amani nayo, ni corruption yenye inafanyika sahii. President mwenyewe anasema hatuna pesa, hatuna pesa ya kupea walimu, hatuna pesa ya kupea madaktari, na yeye mwenyewe tunaona pesa anatumia.
The main issue that brought me onto this street is that, Mr. President, we've been into a quagmire that we cannot allow you to be. You have been taking us for granted. How can you just tell us something that you are going to create, and then what you've been doing to us is ever on promise. You are ever on promise. We are tired of this leadership. We'll be out as Gen Zs. Maybe might millennial were silent, but as Gen Zs, we are out to tell you what we are supposed to do. We'll come out as softly the way we've been doing it, but whenever you tried to take us out of it, we'll be demanding.
Na mtazamaji, tuvuke.